The playlist.
Umeswitch siku hizi kutoka kwenye kurap na umekuja kwenye kuimba, na mimi nilikuwa naamini wewe ni rapper mkali sana. Kwa nini umeswitch kutoka kwenye kurap na kuja kwenye kuimba?
Kwanza kabisa mimi nachoamini mziki ambao nilikuwa unafanya kipindi kile ni mziki ambao ulikuwa ni wa kipindi kile. Hata ukiangalia watu ambao walikuwa wana rap kipindi kile ni style ambazo pia mimi nilikuwa nazitumia. Lakini kikubwa zaidi sasa hivi tunaangalia biashara, kwa sababu mziki wa siku hizi umebadilika kabisa, tofauti na vile ambavyo mlivyonifundishaga nyinyi. Ingawa nyinyi mlinipa mwanga na mkanielekeza jinsi ya kuweza kufuata beats na vitu kama hivyo, kwa sababu hata kwenye kuimba ni lazima unate na beat. Huwezi ukawa unaimba ukawa uko nje ya beat. Kwa hiyo ule mwanga ambao mlinipatia nyinyi, wewe pamoja na Dura K na HB ambaye ilikuwa kama ni mwandishi wangu, ni kaka yangu, na Sef Baus.
Tayari sana. Way back.
Kwa hiyo mpaka leo na ukumbuka, na ndio maana ufanyia kazi mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo kwanza hicho ni kitu ambacho kimoja ambacho najivunia pia kutoka kwenu.
Ulipeperuka nawe Tabora.
Niliondoka kwa sababu mimi nilikuwa Tabora kwa ajili ya masomo, pia ni nyumbani. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemaliza masomo yangu nikaona kwamba hakuna maana ya kuendelea kubaki, kwa sababu mimi napenda muziki, inabidi nije Dar es Salaam.
Au sio?
Lakini before sija Dar, nakumbuka nilienda Mwanza.
Yes, ulikuwa Mwanza.
Nilikuwa Mwanza, ndo mwanzo wa kufahamiana mimi na Baraka. Kwa Baraka pia pale nilipofika Mwanza kwanza nakumbuka big star ni kama ambavyo mimi nilivyokuwa Tabora. Pia Baraka alikuwa star mkubwa Mwanza kabla hajatoka. Yaani ile kwamba ukiuliza msanii mkubwa nani Mwanza, wanakuambia Baraka the Prince. Ambapo kama ilivyokuwa mimi ukiuliza Tabora nani msanii mkubwa, wanakuambia Bamuyo. Kwa hiyo nilipofika pale ikabidi sasa nikakutanishwa na mtu mmoja anaitwa producer mmoja anaitwa D Classic. Kwa sababu alinisikiliza. Baada ya kunisikiliza, huyo D Classic mimi nimekutanishwa na Eza. Kwa sababu Eza ndiye alikuwa manager wangu pale, Eza pamoja na David Cosmas. Baada ya kufika pale nikakutana na producer mwingine na mtu mwingine ambaye anaitwa D Classic. Baada ya kufika pale sasa D Classic wakati akatokea kunipenda pia kwamba da jamaa unajua una kitu na nini. Kaona da kweli, akawa mshikaji wangu, akaniambia da kuna mtu fulani hapa lakini anaimba sana ambaye ndo ameshika game hapa Mwanza. Nikamwambia nani? Akaniambia Baraka the Prince. Kuna jamaa mmoja anaitwa Baraka the Prince. Nikamwambia ah, ina noma kweli. Siku moja nimekaa studio, Baraka akawa amekuja studio kwa sababu nilikuwa naishi studio pale Mwanza. Kwa alivyokuja studio ndo mwanzo wa kufahamiana. Basi akatokea tu kunipenda na mimi nilikuwa nimetoka kumpenda kwa sababu pia nilikuwa naona ana kipaji, na yeye pia akaona da huyu jamaa ana kipaji huyu. Kwa hiyo tukawa washikaji sana pale Mwanza. Lakini baadaye ndo baada ya kutoka Mwanza pale ilibidi niondoke. Niondoka mimi nikaja Dar. Baada ya kufika Dar nikawa sijakaa sana, Baraka the Prince pia naye akawa amekuja. Baada ya kufika hapa mambo mengine ndo yakaendelea. Na story nyingi sana ambazo tukisema nianze kuzihadisia sasa hivi, yani vitu vingi sana. Kwa bro, haya ni machache tu.
Yes, ulipofika Dar pia harakati za muziki ziliendelea na vitu vya namna hiyo na nini? Ukafanya mikono na Chege. Ilikuwaje kukutana na Chege?
Mwanzo wa kukutana na Chege ilikuwa ni Shady Clever. Kwa sababu mimi nimefika Dar ikabidi nije kwanza nilifikia studio kwa Shady Clever. Yani kwao ya homeboy.
Of course naye ni homeboy.
Nilifikia kwao. Yani alinichukua akaniambia Bamuyo, kwa sababu umekuja Dar, umekuja kuhaso, naomba ufikie hapa nyumbani. Kweli mama yake ambaye ni mama yangu mimi, ni mama yetu yani, mama Shady Clever, akawa amenipokea. Baada nikawa nimekaa pale nikarekodi. Baada ya kurekodi ndo akanikutanisha na Chege. No, nilikuwa nimerekodi kweli nyimbo, akanifanyia kama surprise Shady. Akaniambia da, kuna msanii unampenda alafu tayari ameshakuja studio, njoo. Kweli mimi nilikuwa nimetoka studio. Nimeenda kweli nikamkuta Chege yupo anafanya nyimbo yangu. Chege akawa ameipenda nyimbo, alikuwa amesikilishwa nyimbo yangu akawa ameipenda, akarekodi. Baada ya kurekodi mimi ndo nikasema da poa, alafu nilikuwa huwezi amini, nilikuwa sija plan chochote kuhusu ile nyimbo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata haikufanyaga poa. Kwa hiyo mwisho wa siku nilishia tu kuitoa kwenye mitandao na nikakutumia, nakumbuka wewe ukawa unanipa support, kwa sababu mtu wa kwanza mara nyingi waga nikitoa kazi zangu mimi waga nakufikiria wewe. Kwa hiyo ndicho ambacho nilichokifanya. Na ndio mwanzo wetu wa mimi na Chege kukutana.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa pia karibu sana na Mr. Blue, na Mr. Blue ulikuwa unamkubali muda mrefu sana. Kuja Dar es Salaam mkawa wana mna roll na nini, hata kwenye shows mnaenda pamoja. Umekwea pipa mzee, angani nini na Mr. Blue Zanzibar huko na nini. Ushikaji wako na Mr. Blue nini ambacho kiliwakutanisha?
Ushikaji wetu mimi na Blue ulitukutanisha mtu mmoja anaitwa Papa Misifa. Papa Misifa pia msisahau kwamba ni mtu wa Tabora. Papa Misifa na Mark Dennis. Wakati wamekuja siku moja alikuja Papa Misifa Tabora. Akawa amekuja akaambiwa bana kuna msanii hapa anaitwa Bamuyu ni hatari. Kama unaweza ukakaa naye chini na unaweza ukapata kitu. Kweli Papa akawa amenitafuta, tulikuwa nimeonana naye. Baada ya hapo akamwambia mimi nitakusupport mdogo wangu kwa sababu na show, nakumbuka alikuwa na show Burundi. Hapa na show Burundi, kwa hiyo nataka kwanza nikuunganishe, nikukutanishe na Blue, then tutafanya vitu vingine. Kweli alifanya hivyo. Ndo mwanzo wa kukutana mimi na Blue ni huo, ilikuwa ni Papa Misifa. Tukaenda paka Burundi nakumbuka. Ilikuwa mimi pamoja na jamaa wangu mmoja anaitwa Zingura. Kwa hiyo baada ya kufika kule Blue akawa amenipenda pia, akawa ananifananisha na mtu. Akawa ananiambia bana kuna mtu fulani lakini unafanana naye sana. Basi tukawa washikaji hivyo hivyo. Yaani huo ndio mwanzo wetu ulivyokuwa. Baada ya kurudi basi kwa simu bana mimi ni yule fulani, akasema basi njoo Dar. Kwa hata kipindi ambacho nimekuja Dar, nilipokuwa nimempigia simu ilikuwa ni rahisi sana kuwa naye karibu kwa sababu alikuwa tayari kashaniamini.
Yeah. Yeah. Katika hii hapa ngoma yako mpya hii ambayo umefanya na Baraka the Prince, yeah?
Yeah. Yeah. Yeah.
Blue kama vile hasupport hivi na nini, umemtumia labda ngoma na vitu vya namna hiyo na nini kushare au kufanyaje au kuongea chochote kile kureact kutokana na vile ambavyo mlikuwa wana na nini kwenye kusupport ngoma yako?
Wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi napenda sana kuwa mpenzi wake. Nimemtumia kweli. Sio uongo, nimemtumia nyimbo, lakini sijaona chochote ambacho amekifanya zaidi ya tu kunipa hongera kwamba hongera, umepiga hatua sana. Basi.
Umesogea eh.
Ya, lakini sio kama vile ambavyo ilivyokuwa zamani.
Wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu gani ambayo imepelekea mpaka hujapata hiyo like support kama ilivyokuwa mwanzo na nini?
Sasa hapo tujiulize mimi na wewe, labda hajaipenda nyimbo, inawezekana.
Lakini nikakwambia hongera, umepiga hatua.
Ya, mtu mwingine anaweza kukwambia hongera, lakini mtu mwingine hapendi kuonesha kwamba kitu fulani hajakipenda, lakini anakupa tu moyo.
Unafikiri kufanya hii ngoma this time na Baraka the Prince, na ilidaiwa kwamba hapo before Blue na Baraka Naji katikati na nini kama hivi, ndio maana sababu Blue hajaweza kuipush? Do you think that?
Mimi nadhani tujiulize sasa mimi na wewe.
Ndio nakuuliza sasa, unaniuliza tena mimi tena. Nachojua ni kwamba Baraka the Prince, licha ya kwamba umefanya naye kazi kwenye ngoma yako na licha ya kwamba Baraka amekusign kwenye lebo yake, amekupatia pete kwenye hizi pete ambazo mara nyingi sana ambazo wewe unavaa na uhakika hata hapa umekuja nazo. Nionyeshe mkono wako.
Yeah.
Mara nyingi sana wewe una roll nazo. Moja kati ya pete hapo Baraka amekupatia. Ni kwa sababu gani?
Mimi pete alinipatia tu, aliniambia bana, hii hakikisha kwamba popote pale unapokwenda uivae na usivue.
Ndio tobo lako hilo.
Sasa sijua kama ni totobo au hapana, hatusemi kwamba Baraka ni Freemason au mimi ni Freemason, no.
Freemason eh? Wewe sasa.
Lakini mimi alinipatia hivyo na nachoamini kwamba Baraka sio mtu ambaye anaweza kanipoteza mimi. Yaani kwa sababu kama mtu umeweza kuweka pesa kwenye video, audio na mambo mengine pia kwa ajili yangu, asa pete ndo atanipa kwa ajili nipotee kweli? Kwa nikaona kwamba sio kweli.
Ulimuuliza pete na maana gani? Au ina kitu gani?
No, sikumuuliza, lakini nachokijua mimi kwamba nilichomwambia ni kitu kimoja, namwambia kwamba nilimwomba tu bwana nisende nao sehemu gani na sehemu gani, basi akawa ameniambia, basi nikawa nimeshajua mwenyewe, nimejiongeza. Yeah.
Wapi hapo ambao utakiwa kwenda nayo?
Siwezi kusema. Siwezi kusema.
Gongoni unaenda nayo hiyo?
Kama kawaida.
Kanyenye, mitaa ya Bachu kule. Kwa nani yule?
Hapa tunaongea mitaa ya Tabora though, yes. Kwa hiyo ni maeneo gani ambayo hutaki kwenda nayo pete?
Hii pete bana, kuna maeneo, kuna sehemu baadhi ambazo tayari nilikuwa nimeambiwa, nafikiri hata sio poa sana kuziongelea. Yeah, sio poa.
Oh yeah. Sawa, umekuja na ungeniambia ngoma ambayo inaonekana umetendwa humo ndani na nini. Ndio yule mtoto wa Tabora yule. Yule ambaye sasa hivi ameolewa.
Hapana. Hapana. Sina maana hiyo.
Wana wamepita naye.
Sina maana hiyo, isipokuwa kwamba unajua mziki, biashara ni nyimbo za mapenzi ambazo zenye hisia kama ambavyo nani bwana Kingwendu anavyosema. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwamba ni kufikisha ujumbe
Kufikisha ujumbe kwa
kufikisha ujumbe kwa watu wengi ambao wameumizwa na mapenzi. Kwa kama nikaona nifikishe ujumbe kwa design kama hii kwamba ungeniambia nimemwimbia mtu ambaye hakuwa na malengo na mimi, isipokuwa alikuwa na mimi tu kwa kuwa anataka kukizi haja zake na kuna vitu baadhi alikuwa anataka kuvikamilisha. Lakini sasa mimi nabaki najiuliza, angeniambia hakika yasingenifika haya. Kwa nakuwa namfikiria vitu vingi sana. Ndio maana namwambia ungeniambia.
Ipe mahewa.
Yes?
Ipe mahewa, introduce ngoma yako.
Ipe mahewa ni kuintroduce. Yeah. Naitwa Hakim Bamuyu kutoka Bana Music Rap. Naitambulisha kwa mara ya kwanza ndani ya Times FM, The Playlist, ungeniambia, featuring Baraka the Prince Hara.
Msanii umesogea, unaweza kutamka featuring. So yes, Hakim ngoma tumeshasikia. Video najua imeshatoka ya. Washikaji wanaipata vipi na chochote ambacho nataka kushare mitandao yako ya kijamii?
Video tayari imetoka na iko kwenye mitandao ya kijamii, ipo kwenye YouTube. Unaweza ukaingia Instagram pia ukaipata, ukanifollow tu kwamba Hakim Bamuyu, yani ile Hakim alafu slash Bamuyu. Ukiingia kwenye bio yangu pale unaipakua mwenyewe, unaiangalia hata mara 10, mara 100 unavyotaka, yani vile. Au unaweza ukaingia kwa Baraka the Prince kwenye Instagram yake pia ipo kwenye bio yake, unaingia unaicheki. Lakini kubwa zaidi unaweza ukaingia kwenye YouTube tu moja kwa moja, kaandika Hakim Bamuyu X Baraka the Prince, ile Bamuyu.
Ba muyu. Ba muyu.
Ungeniambia, ukiandika pia inakuja, unaweza kuicheki pale.
The playlist.